نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Suratul Hujurat, baada ya kueleza adabu ambayo inawapasa waumini mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazungumza katika jumla ya mfululizo wa adabu hizo matatizo yatokeapo kati ya waumini. Ipulikeni hii aya vizuri vile ambavyo nitaitafsiri na wanavyuoni wa tafsiri kwenye hii aya yenyewe na ufahamu mwingine, hususan kwa wale ambao ni maadui wa suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikikusudia makhurafi kwa jumla na watu wa bid'a, kwenye mtazamo wa aya hii na matokeo yoyote ambayo hutokea katika ulimwengu wetu. Qur'ani inasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, makundi mawili katika waumini wakipigana, fa aslihu bainahuma, patanisheni kati ya makundi mawili hayo. Sikia amri ya Qur'ani. Wanavyuoni wa tafsiri wasema kwenye iktatalu fa aslihu bainahuma imekuja kwa jam'i bi'tibari almaana, kwa kuzingatia maana, ni makundi mawili. Fa aslihu bainahuma kwenye at-taifatani hapa wakasema bi'tibari lafdhi, kwa kulizingatia lafdhi, yametajwa makundi mawili. Sasa ikasema fa aslihu bainahuma, aliposema iqtatalu kwa mazingatio ya maana. Hili ndilo tegemeo la wanavyoni wa tafsiri katika hii aya. Nisikizeni vizuri sana. Mwenyezi Mungu kasema fa imbaghat ihdahuma ala al-ukhra, likikeuka mpaka kundi kwa kudhulumu, kwa kupiga ama kwa kufanya ufisadi, kukeuka mpaka kulikeukia kundi nyingine, faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile kundi ambalo limekeuka mpaka kukataa maslahi na kuendelea na ufisadi, hatta tafia ila amrillahi, mpaka litekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ni kusimama kukubali la maslahi. Fa infaat, kundi likitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kukubali maslahi, asema fa aslihu bainahuma bil'adl, silihisheni, patanisheni kati yao kwa uadilifu, wa aqsitu, kisha mufanye usawa ambao ndio huo huo uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu. Sasa kabla aqwalul mufassirin, Kwanza, faaksitu hii imetokamana na kasata, na almuqsitu ni moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni almuqsitu, ay aladilu, mwadilifu. Watu wa lugha wakisema aqsata yuqsitu fahuwa muqsitun idha adala. Aqsata yuqsitu fahuwa muqsitun, ni mwenye kufanya usawa, idha adala. Kinyume na qasata yaksitu, wakasema hii ni qasitun, itakuwa ni mtu kufanya ujauri kwenye maslaha. Ndipo hapa mwenye sema wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Hapa si kwa maana usawa, kwa maana ya nini? Ya ujauri. Sasa aya inataka waumini wasilihishe kati ya makundi mawili yakizozana. Twaib. Kisha mbele ya aya Mwenyezi Mungu akasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu, patanisheni kati ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, mcheni Mungu ili mupate kurehemewa. Kwa hivyo aya zimesimama kwenye msimamo wa maslahi. Sasa amri ya Mungu si fa aslihu bainahuma. Amri ya Mungu haikuja kwamba kuwa wasikitikieni. Makundi mawili ya Waislamu akizozana, Mungu hakusema wasikitikieni. Alisemaje? Yasilihisheni. Hii ndiyo amri ya Mungu, ikiwa kweli tunataka upelelezi wa kupitia kwa vitabu vya tafsiri. Kwa hivyo silihisheni. Baidhawi asemaje katika tafsiri? Al-Baidhawi katika tafsiru Al-Baidhawi asema wal ayatu nazalat fi qitalin hadatha baina al-Aus wal Khazraji. Hii aya yani imeteremka kwenye vita vilivyozuka kati ya Aus na Khazraji. Aus na Khazraji fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam, kwenye zama zake Mtume rehma na amani zimshikie yeye. Kulitokea matatizo kati ya Aus na Khazraji katika zama za Mtume. Kwenye tatizo lililotokea, kana fihi dharbun bisafi wan-ni'al, kwenye tokeo hilo kukatokea watu kupigana kwa viatu, kurushiana viatu na kurushiana as-sa'af. Na as-sa'af wanavyoona wasema ni ghusnu nakhli. Ghusnu nakhli kama matawi ya mtende au majani ya mtende, mpaka wakarushiana hivyo. Kisha wanavyoni wasema wahiya tadullu ala anna albaghi mu'minun, yadulisha wazi aya kwamba kuwa baghi ni ule mwenye kupeuka mpaka, huwa ni mu'min, huwa si kafiri. Wa annahu idha kufa anil harbi turika, akijizuia na vita, akisimama na vita huachwa. Wa annahu yajibu taqdimu nushi wasai fi lmusalaha, inawajibika kutanguliza nasaha na watu kwenda mbio kwa ajili ya kutaka kusilihisha. Nitazungumza makosa yaliyoko katika mujtamaa, na hapa ikiwa miangaza ni ya Qur'ani tukufu na ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutakuwa na wasiwasi biidhnillah, kwa sababu jambo la maslahi linataka kukaliwe na kukaliwa kunatakana watu wakae ana kwa ana ili wapate kufanya maslahi kwa misingi ya Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume, ili mwenye sawa apate sawa yake kulingamana na ufahamu, na mwenye makosa apate makosa, gurudumu liende mbele bila kufanya mikao, bila kushabikiana, bila huu kwenda huku, bila huu kwenda huku. Mimi kwanza hapa na kutoka wiki iliyopita nimewatangazia ya kwamba mtu asinishabikie, na bado sitaharibu msimamo. Msimamo wangu ni ule ule, hata kama kwamba kuwa makundi yote yataenda kinyume na kutafuta mbinu ya kwamba kuwa huyu awe amezoroteka kidawa ama kufahamiwa makosa, nitatawakal kwa Mungu kwa ule uwazi nitakaoupata katika Qur'ani, nikiwa tayari kupambana na yoyote ana kwa ana, pahala popote, msikiti yoyote, liajli llah, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nawaambia mashabiki mulioko hapa, musishabikie, simameni msimamo wa haki kama ambavyo nitawaelezeni katika haya makala. Sasa hii ni aya, Beidhawi kasema hivyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko katika mimbar. Mtume alikuweko katika mimbar akiwa amembeba Al-Hasan mjukuu wake. Katika khutba yake ikawa mara hutazama watu, mara humtazama mjukuu wake Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allaha an yusliha bihi baina ta'ifataini adhimataini min almuslimin, mwanangu huu ni mtukufu, atakuwa bwana huyu, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu akawa ndiye mwenye kusilihisha kati ya makundi mawili makubwa yalozozana katika Waislamu, huyu akawa ndiye atakayesimamisha vita hivyo. Wanatakiwa mabarobaro wasiwe mashabiki, wanatakiwa mabarobaro wafuate mwenendo wa Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Na likasimama alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan bin Ali akasimamisha vita virefu ambavyo vilikuwa vikiendelea kati ya watu wa Sham na watu wa Iraq. Vita vikasimama, sababu ni nani? Ni Al-Hasan ibn Ali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo kasema katika mimbari yake, ikiwa kweli twataka kuiga mazuri na mambo yalivyo. Hii ni aya yani haya yanarudi kwenye hayo hayo maslahi. Taib, Anas radhiallahu anhu katika Sahihi Bukhari asema, kulisemwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini humfuatia Abdullah bin Ubay bin Salul? Intabihu ikhwa, kwa nini humfuatia Abdullah bin Ubay bin Salul? Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua punda wake akampanda kwenda kwa nani? Kwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Alipofika kwake Abdullah bin Ubay bin Salul kasema, wallahi lakad adhani rihu himarika, na apa kwa Mwenyezi Mungu limenikera harufu ya punda wako. Abdullah bin Ubay bin Salul ambia, wallahi limenikera na kuniudhi harufu ya punda wako, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barobaro mmoja wa Ansari akaja akangeukia akamwambia, wallahi la himaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallama atyabu riha minka, na apa kwa Mwenyezi Mungu harufu ya punda wa Mtume ni nzuri kuliko wewe. Hakumrudia kusema harufu ya punda wa Mtume ni nzuri kuliko harufu ya nani? Ya punda wako. Akamwambia harufu ya punda wa Mtume atyabu, ni nzuri zaidi, atyabu rihan, ina harufu nzuri zaidi kuliko wewe. Sasa ule hamasa za ule barobaro akamlenga Abdallah moja kwa moja kwamba kuwa harufu ya punda wa Mtume ni nzuri kuliko harufu yako. Ambapo Abdallah bin Ubay bin Salul kamwambiaje? Kamwambia Mtume, limenikera na kuniudhi mimi harufu ya nani? Ya punda wako. Sasa huwa akawa na wafuasi wa Abdallah bin Ubay bin Salul wakakasirika, kwa nini huyu kumwajihi moja kwa moja kumwambia harufu ya punda wa Mtume ni nzuri kuliko harufu yako? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wafuasi, na wao wakakereka hivyo hivyo, kwa nini hukusema hivyo? Halikutokea hapo isipokuwa kurushiana mikono na kurushiana viatu na kurushiana matawi ya mitende. Ikateremka aya hii tukufu, wa in taifatani, mambo yakasimama yakaelekea kwenye utaratibu wa usawa, baada ya kujulikana mkosa nani na kujulikana asiyekuwa mkosa ni nani. La tatu, mwanamume mmoja wa Kiansari alikuwa na mke. Mke huu siku moja akamwambia, nipe ruhusa katembelee watu wangu. Ule bwana akamwambia huna ruhusa. Alinshika akaenda akamfungia kwenye rumu, hakuna ruhusa mtu wako kuja kukutazama. Basi huyu huyu mwanamke akafanya mbinu, akafikisha habari kwa watu ambao karibu na yeye, angalau waje wamuokoe, wantoe katika hirumu, wamkimbize. Wakaja watu. Walipokuja sasa, wale wanaomhusu huyu mume naye, na wao wakapiga kelele ili wapate watu wa kuja kuwasaidia kuwazuia hawa wasimchukue nani, wasimchukue huyu mwanamke. Kukavurutanwa, mwenye konde akapata, mwenye pikipiki ya kiatu akapata, Baada dhalika ikawa ni sababu ya kuteremka aya hii tukufu. Kwa nini uchangulizi wa khutba yangu imekuwa ni hii? Uchangulizi wa khutba yangu nimeanza kwa aya hii ili message ifike kwa makhurafi na watu wa bid'a ya kwamba sisi ahlu sunna wal jamaa hachuzozani, huwekana sawa. Kila khurafi alipo, kila mtu wa bid'a alipo, ya kwamba ni katika manhaji yetu sisi kuwekana sawa, kwamba kuwa mtu akiwa na uelewa na ufahamu mbaya kwenye mambo huwekwa sawa kwenye ule ufahamu. Ndiyo dini yetu hii na ndiyo manhaju ahli sunna wal jamaa. Hii si mzozo wala huku si kulumbana, ni kuwekana sawa. Baada ya kuwekana sawa, watu hupeana mikono, gurudumu la dawa sunna yaendelea kama kawaida. Kwa hivyo wale walotangaza kama Mamburui, kama Lamu, kama Nkipini, kama mpahala popote katika vituo muhimu ambavyo vyapanga vita masaa 24 dhidi yangu, nawaambia ya kwamba hatujateta, na yoyote alokuja hapa kwa lengo lingine ajue kwamba kuwa hakuna utesi, ni kuwekana sawa, wala si laana kama walivyotangaza kwamba kuwa laana sasa hii imewafikia mawahabi, wamekuwa wanapurana wao kwa wao. Si laana, ndiyo msimamo wa dini yetu hii na ndiyo msimamo wa sunna yetu hii, na ndivyo jinsi walivyokuwa wema waliotutangulia, ya kwamba awaona mafhumu khati kwenye jambo alikuwa akiweka sawa. Baada ya kuwekwa sawa mambo huisha, na hapa kutawekana sawa. Baada ya kuwekana sawa, mutaona baada ya siku mbili tatu ni yale yale vita vinaoelekea nyinyi, nyinyi twapigana na nyinyi kama kawaida. Kisha kitu chingine, nyinyi msifurahi kwamba kuwa laana ile, si laana, watu wa baba na mama wako mlango mmoja. Sisi kwani mimi ni wenu? Ni makhurafi, watu wa bida. Mimi si mtu wa bida, na tunayewekana sawa si mtu wa bida, ni mafhumu kwenye mambo fulani na yataisha haya. Msifanye wasiwasi kwa hivi sasa wengine msishabikie kitu chochote, semeni ni mlango mmoja tu, kumetokea tatizo litachachuka biidhnillah, kwa sababu kiko chombo cha kutuchatua, na chombo cha kutuchatua ni fa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ikiwa dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ahsanu bayanan bima nadribuhu min al-amthal wa ma nasuquhu min al-barahin. Utaangaliwa utaratibu wa usomi kwenye haya mambo. Kisha watu wa bid'a, nataka muichukue ufahamu huu kwenye khutba hii ya kwamba yoyote kwetu akosae huwekwa sawa. Kesho mimi nikikosea kwa lolote tawekwa sawa na sitakasirika kwa hilo. Wakati ikiwa nimebana pahala, dalili pengine huwazapelekana. Sasa nshati amuondoshe mtu kwenye dalili, kisha sam'an wa ta'a. Sisi msimamo wetu sami'na wa ata'na, silana. Lakini angalia hizi riwaya nilizokupatia, watukufu yaliyotokea walifikia kupigana kwa viatu tu madogo, wao kupigana mpaka vyuma katika misikiti, mpaka kupelekana makotini kwa sababu ya nyumba za mayatima, mpaka kwenye majumba kukaandikwa in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl. Walipata laana kutoka wapi? Laana ilikuja kutoka wapi? Tujibuni na wajibu. Walipata laana na mangapi na mangapi mazito yasiyoneneka. Laana mulipewa na nani? Kwetu yakitokea haya huwa eti laana. Hawa sasa wamelaniwa, ile kwa kuwa walikuwa wakipinga sana, wamepinga wamepinga mpaka sasa wamekuwa wanapigana wao kwa wao. Hatupigani sisi kwa sisi, tuwawekana sawa, ili mupate kufahamu ya kwamba ikiwa sisi kwa sisi tuwawekana sawa kwa sababu ya dini, ikiwa wewe ni kinyume na maadili haya, ndio tutakukanyaga ndivyo, kwa sababu hii ndio dini. Dini haimwangalii huu atoka mlango gani, haiangalii huu ni brother, huu ni sister, huu ni nini. Na nitawaelezeni kwa aya, msinifahamu kwa sababu hivi sasa kumetoka kwamba fulani Lana, wengine wakataja lana ndoa hii, ndoa ina lana. Hii lana kutoka ndoa hii ndio ilimfanya yeye mpaka sasa iwe. Hapana, hata mkiziangalia CD zetu sisi watu wa Sunna, na hakika mutapata faida. Angalieni CD ya mwenzangu mutafaidika, angalieni CD zangu mutafaidika. Watu wa nyumba moja tutawekana sawa, hatimaye mambo yataisha. Hakuna laana, hayo ni yenu, kwa sababu mpaka sasa mumeshindwa kujitokeza kwa watu na misingi ya sawa, kwa sababu mumepotoa watu kwa mambo mengi sana. Kwa nini tumesimama msimamo huu? Tumesimama msimamo huu kwa sababu ndio uadilifu na ndio usawa, na yoyote tawekwa sawa na yoyote ataambiwa sawa, na ni dini yetu hii. Sikiliza Qur'ani tukufu inasema. Kwanza katika Suratu Nisa aya 135 yasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Sisi ni waumini. Kunu qawamina bilqisti shuhadaa linnas. Tutaandama vitabu vya tafsiri vinavyosema kunu qawamina bilqisti shuhadaa linnas, yasema kuweni ni wenye kusimamisha uadilifu, mtoa ushuhuda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walau ala anfusikum, japo kuwa kujitokea ushuhuda juu ya nafsi yenu. Subhanallah. Ikiwa Qur'ani imefika kiwango hiki, mtu ni wa kujitia katika laini za Qur'ani kiasi gani ya kutaka lililopitishwa na Qur'ani basi iwe ndio kioo chake. Hata huku ulimwengu kama utamangamanga, mamwenye masharifu wao watatoa malugha zao, mtu ni wa kutishika kisampuli gani? Si wa kutishika. Mwenyezi Mungu kufikia daraja walau ala anfusikum, mujitokee ushuhuda japo kuwa juu ya nafsi zenu, kwa kuwa wewe mwenyewe ujitokee ushuhuda kwenye ukweli wako wa jambo na kwenye uongo wako wa jambo. Jamani, tumefikia hapo sisi. Wewe uwe huna haki kwenye jambo useme nakubali sina haki mimi, haki iko kwa huyu. Hatujafikia hapo. Mimi ni mbatili kwenye haya, mwenye haki ni huyu. Hatujafikia hapo. Qur'ani yataka tufike hapo, na ukiweza ujitokee ushuhuda mwenyewe kwamba kuwa mimi hapa ni nkosa na nitaka Mungu toba na usawa ni hivi. Billahi alaikum, kuntokea mwingine ushuhuda kwako itakuwa sahali, kwa sababu kwanza uko tayari kujilaumu wewe mwenyewe, kujitokea ushuhuda wewe mwenyewe ndicho kiwango kilichotufikisha sisi katika Qur'ani. Angalia kisha sema awil walidaini, ama wazee wawili, hao watu wa daraja, kuwa pia simamisha ushuhuda wa kweli hata kwa babako na mamako, kwa kuwa usimame msimamo wa sawa. Wal aqrabina, hata kwa jamaa zenu, hata urafiki au hata kushabiki shekhe wangu Mbahero, hapana, hata kwa wazee wako, hata kwa jamaa zako ambao kwako ni aula zaidi hata kuliko mimi, lakini uwatoke ushuhuda kwamba kwa hapo nyinyi hamuko sawa, hapo nyinyi mko kwenye makosa. In yakun ghaniyan, akiwa tajiri. Matajiri sisi unyenyekea, ndipo tajiri katika kunyenyekea waweza kusimama wewe kwako ukatanganya la sunna la bida kwako zote ikawa sawa, sunna bida kwako zote sawa. Nini? Kwa tusifanyeni hivyo, tusileteni ikhtilafu. Kwa hivyo sunna akifanya sunna sawa muache, akifanya bida sawa muache, hakuna wasiwasi wote. Tunataka sisi tuungane, tunataka sisi tuwe kitu kimoja. Haijatufikisha hadi hiyo Qur'ani, wala Qur'ani haijatufikisha kwenye tajiri wewe umfurahishe japo kwa kufuata maadili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. In yakun ghaniyan, akiwa tajiri, au faqiran, ama akiwa fakiri, fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu anawastahiki zaidi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuchangulizwa kuliko wote hawa. Isitoshe Qur'ani ikasema fala tattabi'ul hawa, musifuate matamanio ya nafsi zenu, antadilu, mukata kufanya uadilifu. Wa intalu, na mukipotoa, au tu'ridhu, ama mkajitenga nao huo uadilifu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu ni ana habari kwa munaoyatenda. Ukipotoa la usawa, ukipinduka kuacha la usawa, mimi simo na yoyote hayumo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana habari kwa uliyoyatenda. Hapa wanavyoni wasema fa innal haqqa hakimun ala kulli insan, haki ni hakimu wa kila mwanadamu, lakini sio wakatiwe. Huu ni wakati wa kushabiki, ni wakati wa ushabiki. Lakini nakul fa innal haqqa hakimun ala kulli insan, haki ndiyo hakimu wa kila mwanadamu. Ikiwa haki ndiye hakimu wa kila mwanadamu, wewe simama msimamo wa haki ulivyohukumiwa na haki. Usiangalie mtu, usimwangalie shekhe, usiangalie unaishabikia, usiangalie kitu chochote, angalia msimamo wa sawa, ndio Uislamu. Ibnu Kathiri kasemaje kwenye haya? Kasema la yahmilannakumul hawa, yasiwachukulie nyinyi matamanio ya nafsi, wala asabia, na ukabila. Manake kitu kidogo tu hapa ungia ukabila. Na ninawatahadharisheni, acheni masala ukabila, hatunayoyafanya sisi ndini. Wakati kulikotokea Isa takuja, Isa haji, mwingine usema Isa takuja, Isa haji, kulisimama kwenye jiji la Mombasa kati ya Udigo na Ubajuni, hawa usema takuja, hawa haji. Tusendeni hivyo, tusimameni, tuifanye haki ndiyo hakimu wa matatizo yetu. Na haya musisimame msimamo ya kwamba hapa kuna urasini, hapa kuna usiu. Hatutaki hayo. Fa innal haqa hakimun ala kulli insan, haki ni hakimu wa kila mwanadamu. Twendeni kama Waislamu, na kwamba kuwasema tatizo, ikhtilafu hutokea kati ya nyumba moja, hata sahabatu Rasulillah, na pengine aliyotokea wakati huo makubwa hata kushinda yetu, lakini yetu sisi wafanya makubwa ukafikiri sijui kunani, na ni mambo madogo tu ya kuwekana sawa. Tayib, kisha akasemaje Ibn Kathir? Lisiwapelekee nyinyi matamanio ya nafsi na ukabila, wa bughdhu nnasi ilaikum, na utukivu wa watu kuwatukia nyinyi, ala tarki ladli fi shuunikum, kwa kuacha uadilifu katika mambo yenu. Balilzimu ladla ala kulli hal, jilazimisheni na uadilifu katika kila hali. Haya ni maneno ya Almufassirun, ni aya hii ambayo tumeitafsiri ya 135 katika Suratul Nisa. Aya hii ikaungana na aya ya 8 katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Asemaje? Enyi mlioamini, kunu qawamina lillah. Angalia yafanana na huko, kunu qawamina lillah, kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkitoa ushuhuda wa haki. Aya ya 8, wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala kuchukiana na watu kusiwapelekeni nyinyi kutofanya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Hilo la kufanya uadilifu ndilo ambalo liko karibu zaidi na ucha Mungu. Wattaqullaha, kisha mcheni Mwenyezi Mungu, innallaha khabirun bima ta'malun. Akaifunga aya hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu ana habari kwa munaoyatenda. Zamakhshari asemaje? Al-Imamu Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashafa asema wa fi hadha tanbihun adhim, kwenye haya pana uzindushi mkubwa sana, ala anna al-adla, kwamba uadilifu idha kana wajiban ma'a al-kuffar, kufanya uadilifu ikiwa ni wajibu pamoja na makafiri, kwamba kwa kafiri wafaa umfanyie uadilifu, kafiri wafaa umfanyie usawa, ni wajibu kafiri umfanyie usawa. Zamakhshari asema alladhina hum a'da'u Allah, makafiri ambao wao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Wakana bihadhihi sifati min alquwa, wakawa na sifa hii kutokamana na nguvu. Fama dhannu biujubihi maa almu'minin, basi itakuwa kuna dhana gani kuwajibika kwake hili la kufanya uadilifu pamoja na waumini. Alladhina hum awliyauhu wa ahibbahu, ambao ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu, ndio mawali wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Ikiwa ni wajibu kufanya uadilifu kwa mtu ambaye ni kafiri, itakuwa wawajibika kiasi gani hilo la uadilifu kumfanyia ambao ni Muislamu? Haya yako katika Al-Kashaf, Tafsirul Kashaf, ya kwamba Uislamu huu unataka adala, Uislamu huu unataka usawa, na kiwango kilichofikisha Uislamu kwenye mtu kusimama msimamo wa sawa kwa aya hizi nilizowatafsirieni ilizotwabikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almar'atu almakhzumia, ikhwata aliman, aliiba. Alipoiba, kama sikukosea, akapelekwa Usama ibn Zaid.
Kwenda kuzungumza na Mtume kunshufaia asikatwe mkono, kwa sababu kukatwa mkono itakuwa nkuliaibisha lile kabila, kwa sababu ni kabila linalojulikana. Sasa akaenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa elewa Muislamu ya kwamba kutoka kwake huyu kwenda kuzungumza na Mtume ni kutaka kuishufaia hadi katika hadi za Allah tabaraka wa taala, adabu alizoziweka Mungu subhanahu wa taala kwa hikma zake. Akaenda akamwambia Mtume. Rasulul Mustafa alipoipokea hiyo habari alimrukia kwa kumwambia, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivyo umekuja kutetea, umekuja kushufaia hadi katika hadi za Mwenyezi Mungu. Katika hadi za Mwenyezi Mungu mwizi kukatwa mkono, leo wewe umekuja kushufaia. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, lau Fatima binti Muhammad ambaye ni binti yake angeiba, ningelinkatilia mbali mkono wake. Angalia hapa, Mtume ikatangaza wazi hadharani ya kwamba sio kuwa Fatima watamwangalia mwana Fatima ni binti yangu, basi akiiba sisi tufinike finike mambo yaishi, lakini kwa kuwa ni hadi kati ya hadi za Allah tankatilia mbali mkono. Sasa wewe chukua funzo hapa, ikiwa Mtume uko tayari binti yake Fatima ankate mkono kwa kuiba, asokuwa Fatima nani? Hapo hakuangaliwi jamaa, hakuangaliwi ukabila, hakuangaliwi mikao, huangaliwa sharia, na Mtume hilo kaliweka wazi. Na yote ni picture twapewa sisi ya kwamba ikiwa watu walisimamishwa msimamo huo, sisi ni leo ni wa kusimama msimamo huo, msimamo wa haki. Lidhalika, naregelea tena ibara na sitaki kuregelea tena, kuna mengi yaliyopita katika maovu yaliyotokea kwenye watu wa khurafati. Hata hivi sasa sema kwamba sasa alhamdulillah, mwamshukuru Mungu kwa jambo gani? Wapigana wao kwa wao, hatupigani sisi kwa sisi. Hata nyinyi Waislamu mkisema hivyo mmakosa. Hata sasa mambo ya kuaibika sasa nyinyi kwa nyinyi, ndio sharia yenu. Sharia yenu nasema kwamba kuwa musiachane ikiwa nyinyi kwa nyinyi kwa makosa. Au sharia haisemi hivyo? Kosoeni au ambieni mulowaamini waniweke sawa. Sharia yetu inasema kwamba kuwa nyinyi kwa nyinyi wekaneni sawa, kwa sababu lengo ni Allah. Fallahu aula bihima, Mungu ndiye wa kustahiki zaidi kuchangulizwa, na Mwenyezi Mungu ndiye aula zaidi wa kutegemewa. Sasa sema kwamba kwa itakuwaje bwana, imekuwa sasa sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, ili asiyekuwa sisi akija ndio tumkanyage vizuri zaidi. Sasa ikiwa sisi kwa sisi tutafungiana swala kimya, fanya utakavyo, nena utakalo, tenda utakalo, haya wafuasi navo fanya watakavyo nini, itakuwa sio dini. Na dini yetu hii ni dini twahara, na ikiwa ni dini twahara kama alivyosarenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika mimbari yake kwa kuwekwa sawa na mwanamke, ndipo pale tukasema ya kwamba kwa ayuha shabab, ayuha shabab, kwa kurudi kwenye taalimi na kubaki kwenye haraka hivyo hivyo. Sikuambia msifanye haraka, mimi mwenyewe mwanaharakati. Kurudi kwenye taalimi zitaongoza harakati, billahi alaikum, zitaongoza haraka. Lakini bila ya hivyo jamaa ni hatari. Umeona mambo kama lau anna Fatimata binta Muhammad sarakat laqata'tu yadaha, ningelinkatilia mbali mkono wake. Hii ni dalili ya kwamba kuwa sisi kwa sisi pia tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tuwekane sawa. Kwa hivyo msichangaze, msiseme ya kwamba kwa sasa mbona imekuwa sisi kwa sisi, sisi kwa sisi. Na kesho hapa likitokea hata kwa msikiti wetu yametokea mangapi sisi tukawekana sawa? Mangapi yametokea tukawekana sawa? Mbona mwaona ni ajabu? Mseme kwa mmewapa makhurafi mlango, ndio tuwafungulia mlango kana vile waliowafungulia Amerika mlango Iraki wakaingia. Na waje sasa wasonge, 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 wasonge. Tumewafungulia wapate kusonga. Baada dhalika tupate kuwakanyaga. Hakuna masala hiyo. Masala ya dini ni dini. Na ikiwa masala ya dini ni dini, masala ya dini ni lazima watu wafanyeje? Lazima watu wawekane sawa. Tukiwekana sawa kisampuli, basi mambo yataenda katika as-sirat Mustaqim, kwenye barabara ilonyo, isipokuwa tu tunataka katika sawa ile iwe sawa, isiwe ni propaganda kana masala ya kikhurafati. Masala ya kikhurafati ni kwa kuwa ulinenalo utabadilishwa, ulinenalo utakatwa, ufanyalo utageuzwa kisampuli. Umefahamiana? Hani mambo udanganyifu, na Uislamu unataka haki. Mimi nataka hata pengine kwa makosa niliyoyasema katika mimbari hii, lao kama kwa mtu amenichukua aache vile vile nilivyosema, hata kama makosa watu wasikize kwamba kuwa ni makosa, wachachukiwa waseme kwamba kwa hapa ustadhi kweli amesema nini? Amesema makosa. Wala isione kwamba kwa hapa hapana. Ukikacha itakuwa uwafiche na itakuwa mimi sikuelewa, itakuwa pengine vile vile nilivyosema ndio sawa. Wacha watu wajue kwamba kwa hapa makosa kweli. Na mimi nawahakikishieni jambo la makosa hapa nilivyozungumza mimi ndivyo nitakaozungumza hapa hapa. Jamani, lile jambo ni la makosa, ni makosa, usawa kadhaa kadhaa kadhaa. Twajua kwamba kuwa sio aibu. Umar bin Khattab alisema mtume hakufa, na mtume alikuwa amefanyaje? Ndio kaambia tu rudini kwenye vitabu. Mtume hakufa na mtume amekufa. Mzozo asemaye kwamba kuwa mtume amekufa tankatilia mbali shingo yake. Abu Bakar alipokuja akiona hanjam za Umar, aliingia mpaka kwenye rumu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia mtume amenyoka, amekufa kweli. Alimbusu akalia, umekuwa mzuri hai na hivi sasa maiti pia mzuri. Akamfinika nguo akatoka. E Umari, keti. Si keti, huketi. Haya, watu wakamkusanyikia Abu Bakar, ayuha nnas man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Umar akisikia maneno ya ufasaha yanayotoka, achambaa kidogo kidogo, enda kwenye mkusanyiko ule wa watu walomkusanyikia Abu Bakar. Kisha akasema wama Muhammadun illa rasulun. Ukisha kutolewa aya wewe taka uvundike vundike kwa kusalim amri, ndio sira ya sahaba zetu. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe tu, wamepita kabla yake yeye wajumbe wengi sana. Afa imata, ikiwa leo amekufa, au kutila, ama ameuliwa, inqalabtum ala aqabikum, mwarudi nyuma kwa visigino vyenu kuwata msimamo wa dini kwa kufa mtume. Waman yanqalib ala aqibai, mwenye kurudi nyuma kwa visigino vyake kuacha msimamo kwa kifo cha mtume, falan yadhurra Allaha shay'an, hamdhuru Mungu chochote. Wasayajzi llahu shakiri, Mungu atawalipa wenye kushukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, mpaka mwisho. Sikiza statement ya Umar. Baada hapo asema, nilijihisi uzito kwenye mwili wangu, mara nikaanguka chini, nikaiona kama ile aya ya shuka sasa kwa kadhia hii, na aya imeshuka zamani. Na Umari huo huo kwenye Hijjatul Wadaa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoisoma alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, Umar ndiye wa kwanza kulia. Alia aliyoko ubavuni mwake amwambia, ya Umar, ma yubkika, linalokuliza jambo gani? Umar akamwambia, falaisa ba'da alkamali illa nuksan, haikuwa baada ukamilifu isipokuwa upungufu. Na mtume hapa kusema alyawma akmaltu lakum dinakum, ni mwaka wa mwisho, sisi hatutakutana tena na mtume sallallahu alayhi wasallam. Umari huyo huyo alikuwa ajua katika Qur'ani pana aya inaomlenga mtume kumwambia innaka mayitum wa innahum mayitun. Umari huyo huyo katika hii Qur'ani alikuwa ajua kullu nafsin dha'iqatul maut. Umari huo huo katika Qur'ani alikuwa ajua kullu man alaiha fan. Umari huo huo katika Qur'ani alikuwa ajua kullu shay'in halikun. Wallahi billah. Lakini na mtume alipokufa akasema mtume hakufa. Ni vipi? Ameenda tu kama alivyoenda Musa, akaenda akatukua sharia 40 kisha akarudi kwa watu wake, na mtume ameenda kisha atarudi. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kamweka sawa kwa Qur'ani. Siku moja katika utawala wake Umar radhiallahu anhu, wako barabarani na mmoja katika maswahaba za mtume sallallahu alaihi wasallam akamkumbusha hichi kisa. Sikilizeni maneno haya jamani. Akamkumbusha Umar, ameona manake taratibu. Na Umari wakati utaratibu alikuwa ni mtaratibu, ndugu zanguni. Ule Umari mnaoipata visa vyake kwamba kuwa ni mkali kweli kweli, alikuwa ni mkali kwa sababu ya dini.
Na kulikuweko watu mva taratibu kabisa kwa sababu ya dini na yote haya, lakini Umari huyu huyu alikuwa akitartibika, wewe mwenyewe utashangaa. Mwakumbuka kuna mwanamke mmoja alitoka enda kumshtaki mkewe kwa Umar radhiallahu anhu. Alipofika kwenye mlango akamsikia mke wa Umar sauti yake iko juu na Umar kimya. Ule bwana akasema, jawabu nishaipacha, manake nilikuwa nimekuja kuondosha matatizo ya bibi yangu namna anavyonipapilia. Leo mmekuja Umar naye hufanywa hivyo hivyo. Ule bwana alipozunguka Umar kumtazama akamwambia, rudi njoo. Akarudi. Wewe umekuja umegonga, mbona kisha waenda? Akaambia, nilikuwa nina mushkili, sasa mushkili ushatoka, sina mushkili tena. Ilikuwa nina suala nimekuja kukuuliza unitatulie, lakini kipacha mlangoni kapacha jawabu yake, basi ndio kaamua kwenda zangu. Basi angalia watu wa hikma. Umar mwenyewe akaona kwamba kwa huu jawabu alilolipata lile ya kwamba amekuja kumsikia mke wangu sauti yake, akaambia ndivyo ilivyo bwana, taka kustahimiliwane. Hawa warembo wakati mwingine hutufulia kanzu zetu, hutufagilia, hutupikia. Basi wakati mwingine akirusha rusha maneno na akitoa toa sauti hufaa sisi tufanye nini? Wala huwa si uzuka wala huwa si kutawalwa. Basi kama umepata jawabu, Umari huyo ambaye Umari huyo aliposhauriwa kuhusu Asra Badr alisemaje? Chinja. Taratibu, ngoja tunishauri na Abubakar. Abubakar wasemaje? Akamwambia hapana, ikiwa kuna msomi katika hawa tumpe watoto 10 wawape taalimi, ili taifa likisimama likiwa na nguvu zaidi, tayari tuna wasomi wa kisawasawa, na mtu akisha kumuelimisha mwanafunzi wa Madina atapata uhuru wake. Kisha Mtume swalla sallam asimvunde moyo yoyote kati ya wawili hao, akamwambia wewe Abubakar Siddiq, hukumwacha pahala Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim aloamrishwa Mtume Muhammad afuate mila yake, ikiwa ndio mila yetu sote sisi tufuata mila ya babu wetu Ibrahim. Akaambia wewe hukumwata pahala Ibrahim alayhi salatu wassalam, wewe Abubakar. Ibrahim alipokerwa na watu wake asema, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Lakini hawa mawewe bwana Umari hukumwata pahala Nuhu alayhi salatu wassalam, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafar. Wote maskari hawa na wote muhimu katika taifa la Kiislamu, wote muhimu. Hawa wataratibu kabisa muhimu katika taifa la Kiislamu, na hawa wakali kabisa muhimu katika taifa la Kiislamu. Majeshi yetu mabarobaro wa kuyaelewa haya, ujue kwamba kuwa yote Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanyeje, yote kayakubali. Tukisimama misimamo hii, billahi itakuwa hakuna wasiwasi wote. Sasa huyo Umari mkali uko barabarani, ule bwana akamwambia, ya Umar, nitaka kukuuliza swala. Bismillah. Ilikuwaje siku aliyokufa Mtume ukashika upanga akasema yoyote atakayesema Mtume amekufa mimi nitankatilia mbali shingo? Akamwambia ayatun minal Qur'anil Karim, aya katika Qur'ani tukufu, aya katika Qur'ani tukufu. Akamwambia naam. Umeona kwamba kuwa kuna uelewa, unaweza hata katika aya wewe ukawa na ihtimali katika hii aya, mimi ufahamu wangu naiona hii aya imeingiana kinamna hii. Ufahamu si kwamba kuwa hakuna wijhatu nadhar, si kwa kuwa hakuna, iko, lakini yatazamwa mambo yalivyo, kisha tukaangalia yale yenye nguvu yakafuatwa. Aya katika Qur'ani, naam, aya gani? Akasema Mungu asema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan ala nnasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Ndio hivyo hivyo tumewafanya nyinyi umma bora ili mupate kuwa mashahidi wa watu na mtume awe shahidi wenu. Ehe, wajhu dilala, kwa sababu kila dalili na wajhu dilala, kila dalili kuna mahalu shahid pale ulipotokea ushuhuda. Akasema mimi nimetokea ushuhuda wa aya hii kwa kuwa ikiwa sisi tutakuwa mashahidi wa watu na mtume awe shahidi wetu, ataweza vipi kutoka ushuhuda wa umma wake na amechangulia na ameata? Hivi sasa sisi tuko katika Masjidur Rahma, ni umma gani? Si ni ummata Muhammad? Na mtume uko wapi? Mtume ashakufa. Kwa hivyo uelewa wake, kumbe uelewa wake ni kwa kuwa ni watu wote wafe mpaka tabaki mtume peke yake, akienda kwa Mungu enda na faili za kisawasawa na watu wake wote. Je, hapo ilikuwa sawa mafumu yake? Ilikuwa si sawa. Ndipo Abu Bakar alipoambiwa ma Muhammadun illa rasul, Umar sema sami'na wa ata'na, hakuna wasiwasi wote. Hilo la Abu Bakar na Umar. Je, kukosolewa na mwanamke? Kama ni mimi na wewe sema kwamba hata wewe bwana, hivi mimi nikosole na wewe? Hivi unifundisha mimi?
Na mwanamke pengine amekuweka sawa. Mwanamke aweka kuweka sawa. Huharibu mangapi sisi majumbani tukawekwa sawa na mwanamke na wanawake, ikawa riziki zao makonde kwa usawa waliofanya. Mtu amekuweka sawa zawadi zake kwa nchi ya makonde. Mbona umenitia makonde na mimi ukwambia nini? Nini? Au kana mwanamke akwambia, bwana enda kaswali. Sinifundishe mimi kuswali. Ufundishwe na nani? Swali wewe. Iwe jawabu swali wewe. Haya basi takuwa hata si swali. Usinitolee ujauri. Hivyo hivyo hatimaye wewe kumalizikia makondeni. Na ameambia kufanya nini? Kwa hivyo wanawake pia huweka sawa waume. Mwenye kuweka sawa nyosha mkono, sema kwamba kwa wewe hapo sawa, mimi ni mkosa. Alizungumza tu kuhusu mahari, na kuhusu mahari kwenyewe shekhe kukantatiza Umar. Mwanamke shekhe si alikuweko katika mimbar Umar? Mwanamke alimsimamia hapo hapo akamwambia, ya Umar, wataka kuondosha mahari ambao kwamba kuwa ni haki kati ya haki zetu? Wataka kubadilisha nasi wewe katika Qur'ani tukufu? Umar alistop shekhe, khutba ikawa haiendi tena. Sasa hapo amesimamishwa na askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena mrembo mwanamke. Wewe wataka kuondosha mahari? Wewe wajua Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani? Umari mtuifu shekhe asema, wa idha aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Mkitaka kubadilisha mke pahala pa mke mwingine kwa kuwa mwataka kuoa, na mmoja wenu mkampa kintwara. Kintwara ndundiko la pesa ya Umar, mpesa mingi sana, msichukue chochote. Sasa ina maana kwamba kwa mahari hayana kima maalumu. Hata ukitambuliwa milioni sema jamaa, sasa kutaoleka, si wataka mke kazitafute milioni. Ni mwanamke mwenyewe. Lakini tunasema kwamba kuwa baraka iko katika kusahilisha mambo ili sitara ipate kufanyaje? Ipate kupatikana. Lakini si kwa kuwa mwanamke akwambia ataka mahari kiasi kadhaa, wewe sasa uko ushtakia mashariki na magharibi hakuoleki tena, sasa tutafunga siku zote. Funga ni ibada pia. Funga ni ibada pia. Lakini akaja akawekwa Umari sawa, na moja kwa moja akasema mwanamke amepata, Umar amekosa. Subhanallah, hii ndiyo dini yetu ya Kiislamu inaotaka usawa na kumweka sawa mtu yoyote, na hakuna wasiwasi wote. Ndiyo dini, si kuchetwa, si kukhtalifiana, si kukatana. Kwa hivyo kila khurafi ende akapate pahala ajipumzishe, ende akapate pahala apigwe na upepo wa kisawasawa. Sisi tutawekana sawa biidhnillahi alkarim. Kesho kutwa akipenda Mungu tutakuwa meza moja tukiwakuruta nyinyi nyinyi, kisha pia vile vile tuwape dawa ya jihadi ili muielewe jihadi kama ilivyo, hasa pengine nyinyi pia mkashirikiana na sisi katika kupambana na makafiri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.